Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mke wake Bi Khadija, basi nifunike shuka, nasikia baridi. Akamfunika shuka muda kidogo, Malaika Jibril akamshukia tena. Malaika Jibril akamwambia, ya ayuhal mudathiru, ewe uliyejifunika manguo, qum faanzir, amka, amka ukawaonye viumbe. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe. Warujza fahjur, na mabaya uyapuuze. Wala tamannun tastakthiru, na wala usiwafanyie ihsani viumbe ili upate kujikithirisha na maisha ya hapa duniani. Walirabbika fasbir, na kwa Mola wako usubiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamka akaenda hadi kwa mke wake akamwambia, mimi ni mtume wa Allah, mimi ni mtume wa Allah. Mke wake Bi Khadija akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadaq, ni kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kulingania kwanza nyumbani kwa mke wake, kwa familia yake, kwa watoto zake. Na nyinyi wazazi wanaume mnatakiwa muanze kwanza nyumbani kulingania kwa mke wako, kwa watoto zako, waswali wamche Allah, wasikilize Qur'an, maneno ya Allah, na waisome Qur'an, na waisome Qur'an, kwani watoto ndio msingi wa maisha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anatakiwa asikie takbira hadana au asomewe Qur'an, aya yoyote unayojua. Sio mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anasikiliza miziki ya Diamond Platnumz na miziki ya Alikiba. Huo ni mtihani, subhanallah. Mtoto aweze kuhifadhi Qur'an, aweze kuhifadhi maneno ya Allah, aweze kuhifadhi maneno ya Allah. Baada mtoto umfanyie hakika, wao unamsikilizisha miziki. Subhanallah. Mtoto unatakiwa umfanyie hakika. Kama ni mtoto wa kiume, basi umchinjie mbuzi wawili. Kwa kauli ya wanachuoni wanasema kama hauna mbuzi wawili, hata mbuzi mmoja anatosha. Kama hauna kabisa, basi haupati dhambi. Kama ni mtoto wa kike, unatakiwa umfanyie hakika na umchinjie mbuzi mmoja. Na mtoto yoyote wa kike wa kiume akifikisha umri wa miaka 7, unatakiwa wewe mzazi umfundishe kuswali, aanze kuswali. Kama wewe Qur'an, akasome na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na vinginevyo vya kumcha Allah azza wa jalla. Na mtoto atakapofikisha umri wa miaka 10, kama hataki kuswali, umcharaze fimbo na chakula asile. Na isiwe wewe mzazi unamwambia mwanao aswali, kumbe wewe mwenyewe hauswali. Swali wewe kwanza mzazi, ndio mwambie mwanao aswali. Eti wewe hauswali unamwambia mwanao aswali. Swali wewe kwanza mzazi, swali wewe ndio mwambie mwanao aswali. Ndugu zangu katika imani, ni nini swala? Swala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Na kwa nini tunaswali? Tunaswali ili tupate istidadi na kukatazika na makatazo yote aliyotukataza Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anasema, wama umiru illa liyabudu llaha, hatukuamrisha ila wamwabudu Allah, mukhlisina lahu ddin, na waitakase dini yake, hunafaa wa yuqimu salata, tena wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa kabisa. Hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa kabisa. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla. Anatuambia sisi, simamisheni swala na toeni zaka. Eti hauna uwezo wa kutoa zaka ndio usiswali? Hapana, swala ni faradhi, ndugu zangu Waislamu, swala ni faradhi, swala ni lazima. Zaka ni faradhi kwa mwenye uwezo. Kama wewe hauna uwezo wa kutoa zaka, usijilazimishe kutoa zaka. Kama unao uwezo wa kutoa zaka alafu hautaki kutoa zaka, unapata dhambi. Kwa nini unapata dhambi? Unapata dhambi kwa sababu una uwezo wa kutoa zaka alafu hautaki kutoa zaka. Allah azza wa jalla anasema, fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya kumcha Allah, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha mambo mema na akayafata, fasanayasuhu lilyusra, tutamsaidishia njia ya kwenda peponi. Allah azza wa jalla anasema, wa amma man bakhila wastaghna, yule ambaye mwenye kufanya ubakhili juu ya Waislamu wenzake, asiwajali, asiwasaidie, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha mambo mema na asiyafate, fasanayasiruhu lilusra, tutamsaidishia njia ya kwenda motoni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب المرض وعذاب الفقر وعذاب الكفر ومن شر فتنة المسيح الدجال. لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين. أسرار الذنوب تشير إلى الغفار، ألسنة الفقر تلج الغني، أقف ضعفي ترفع للقوي. إن قدست أو سبحت أو مجدت، وهو الذي على صغر سن أنفكني وعلمني. اللهم إني أعظم الإنسان وأعمله على صدري، وضع جبهتي على الأرض عبوديتك. يا الله سجد وجهي لك، يا الله غشي السمع وبصر لك، يا الله ذلى ركبتي لك، يا الله اتجأ النفس إليك، يا الله طوب الحديث عنك، يا الله كم لا توكل إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. الحمد لله رب العالمين.
Takbir. Mashaallah, kijana ametusomesha. Wanasema kuna siku moja Ijumaa watu walikuja msikitini, khatibu hakufika. Watu wakatizama kushoto na kulia, wakamwona mtu mzima mwenye ndevu zake nyeupe, wakasema bwana tusalishe, khatibu hajaja, kwa sababu mandhari yake yalikuwa mazuri. Wakamlazimisha akapanda mimbar. Alipopanda tu, aliposema alhamdulillah, akasema nawapeni nyinyi ushahidi kwamba mke wangu kaachika leo, hana ni talaka nishatoa hapa hapa juu ya mimbar. Wakamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu yeye ndo kanilazimisha kuja msikitini, kanipamba pamba, naonekana kama khatibu mkubwa wakati sina chochote. Kusema ni kitu kikubwa sana. Ndio kisa hiki maana yake nataka kusema, kuzungumza sio kila mtu anaweza akazungumza. Kama huyu mtoto sio umri wake ni miaka mingapi? Miaka 7, ameweza kutoa hutuba kamili ambao sisi baba zake tulipokuwa na umri kama wake, hutuba hiyo tusingeweza kutoa. Kwa kweli tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza amkinge na hasad, na nyote mliokuwepo hapa na waombeni, mumuombee dua hiyo, Mwenyezi Mungu amkinge na hasad kwanza, alafu tumzawadie huyu mtoto, tumpe zawadi kile ambacho kila mtu anacho katika michango yetu ya sadaka zetu hapa, muongeze maradufu. Mwenyekiti atachukua zake kidogo, nyingine achukue huyu mtoto akampe zawadi mama yake aliyemzaa, ambaye ametuletea mmoja katika mashehe wakubwa. Huyu anaweza akawa mmoja katika mashehe wakubwa hapa Tanzania. Mwenyezi Mungu amchunge chunge, ampeleke hivyo hivyo. Angalia ufasaha aliokuwa nao, makharij alhuruf anazotoa katika vipande alikuwa anatoa, na sira ambayo kwamba alikuwa anatusomesha hapa. Huyu mtoto ametufahamisha na kutusomesha, na sisi tuna wajibu wa kumzawadia na kumwombea dua. Sheikh Hassan, huyu mtoto uwaambie wazazi wake wamchunge chunge, wampeleke katika masomo, aongeze, asome asome, kwa sababu bishara zinaonyesha atakuwa na jambo kubwa katika siku za usoni. Shekhe wetu wa Rwanda na Burundi yupo hapa. Nadhani leo tulikuwa na wageni wengi kwa kweli, kuna vijana wengine kutoka Burundi, lakini wakati umekuwa mrefu sana. Naomba tuombe dua, leteni hela hapa ili tumpe na huyu kijana wetu, tusiondoke hivi hivi. Kila mwenye nacho Au nitoe kama zile za Mazinge? Leteni hela hapa inshallah, huyo mtoto apate zawadi. Mwenyekiti, kusanye kusanye, utachukua za kwako na baadaye utampa na kijana wetu huyu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfariji na mamake aliyemzaa apate kuona kwamba tumeappreciate katika hili na kazi anayoifanya ni kubwa. Tutoeni hela tumzawadie kijana wetu, kila alokuwa nacho alete hapa tutoe, na mimi naomba dua na huku tunaitikia amin. Al-Fatiha. Ihdina siratal mustaqim. Weka hapo hela tunaona. Ihdina siratal. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadha al-yawm al-mubarak fi hadhihi as-sa'ati wa la'allaha sa'at al-ijaba. Yassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya salam wa ya rahman wa ya rahim al-fuqara wal masakin wa ya salam sallimna wal muslimin. Allahumma farrij hamma al-mahmumin wa naffis karba al-makrubin waqdi dayna 'anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma yassir alayna kulla asir wa taysir al-asir alayka yasir wa innaka ala ma tasha'u qadir ya man la yahtaju ila al-bayan wat-tafsir. Hajatuna ilayka shay'un kathir wa anta alimun biha wa khabir faqdiha lana ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutoe tu waliokuwa bado hawajatoa walete hapa tutoe, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie zaidi katika utoaji wenu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul karam, mtazamaji wa Radhi TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kufuatilia matangazo yetu haya moja kwa moja kutoka hapa Masjid Nur Muhammad almaarufu msikiti wa Sheikh Othman bin Maalim. Bila shaka tumetoka kusikia hivi punde kutoka kwa kijana mmoja mdogo sana, lakini kuna maswali mengi yamekuwa yakiulizwa, nami nitataka kuzungumza na mzee wake basi ili tuweze kufahamu mengi kutoka kwake insha Allahu taala. Sheikh wangu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Salama, ni habari.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jina kwanza Sheikh tungepata kufahamu?
Jina langu naitwa Hassan Shaha.
Hassan Hassan Shaha.
Shaha. Naam. Naam.
Mashaallah. Kutokea wapi Sheikh?
Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo umefunga safari kwa ajili ya hili tu au la upo katika harakati nyingine?
Kwa ajili ya hili tu.
Kwa ajili ya hili tu.
Naam.
Mashaallah. Naam Sheikh, kijana wetu ana umri gani?
Ana umri wa miaka 7.
Ana umri?
Miaka 7.
Ana miaka 7.
Naam.
Moja katika maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa ama katika comment hapa chini kwamba kijana wetu anasoma chuo gani, ili mradi na watoto wao wapate kuja kwa ajili ya kusoma na kadhalika.
Kuna madarasa kama mbili pale maeneo ya wilaya ya Ilala, Kinondoni pia, lakini madarasa nyingine ya tatu maeneo ya Kibaha ambako anakoishi kijana huyu.
Kwa hiyo zote hizo maanake anapata elimu humo, ama yupo na mwalimu maalum ambaye Yupo na mwalimu maalum.
Mwalimu maalum. Naam.
Kwa hiyo endapo kuna anayetaka kuleta kijana wake huko, inawezekana kufikia labda kwa ajili ya kuwafikisha huko inshallah.
Inawezekana.
Inawezekana. Hebu ungewatajia nambari za simu ili waweze kukupata inshallah, ikiwa watahitajia, manake ima wakimuhitajia kijana kwa ajili ya kwenda kutoa wadhi sehemu au la kadhalika, vile vile kwa wale ambao watahitajia nao pia watoto wao madarasa ambayo anasoma kijana wetu.
Inshallah. Ni nambari ya simu ni 0686 91 50 59. Hii ni kwa mawasiliano 0686 91 50 59 ni kwa ajili ya mawasiliano tukiwa tuko hapa Unguja kwa mialiko mbalimbali, lakini pia kwa mawasiliano kwa wale ambao watahitaji kufika kule tulikokuwa.
Na Unguja upo muda gani Sheikh?
Hapa tutakuwa takriban siku 3 kuanzia leo.
Siku 3.
Walillahi alhamdu, ndugu yangu katika imani, bila shaka tumemsikia baba mtu wakati akitusomea Qur'ani na kadhalika, kama vile ambavyo mafundisho Mtume swalla sallam anavyotufundisha kwamba mzazi na kijana pia ametueleza mzazi aanze kuswali yeye, kisha ndo amrishe mtoto kuswali. Tulianza kumsikia baba, kisha baada ya pale tukamsikia kijana. Kijana anaitwa nani? Nasema
Anaitwa Ramadhani.
Ramadhan.
Naam.
Mashaallah, nikushukuru sana habibi, asante sana.
Inshallah, shukrani.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, mimi nisema kwamba sina la ziada kutoka Masjid Nur Muhammad, na bila shaka ikiwa wasa utakuwepo, basi inshallah tutakwenda kusikia mawili matatu pia, ama tunaweza kwenda kupata wadhi wowote kutoka kwa kijana wetu inshallah taala katika vipindi vinavyokuja inshallah. Ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya timu nzima ya Riyadh TV Online ZNZ, langu jina naitwa Ridhwan Sharif.